Nilifeli darasa 7. Kuna maiti ya maiti yake, kashazoea kuzaa watoto wasiokuwa na baba watatu, na kila mtu na baba yake. Si unajua changamoto za wasichana, bale ya kwanza ile ni utoto utoto ule. Ndo nikajikuta na mimba. Ndo katokea huyo baba wa mwanangu wa pili. Kupata 30,000 mpaka kwanza tukananili nikapata mimba. Nikakutana na baba yake huyo mtoto wa tatu. Unajua mwanaume tena ukimwomba hela. Nipe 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 na nini na mimi nakupa hela. Niko tayari. Nikapata mimba, nilivyomwambia akawa amekataa.
Cha bwana, kila mtu ana misukosuko yake, kila mtu ana historia yake iliyowahi kumuumiza na kila mtu ana changamoto yake. Mbele yako hapa ni dada ambaye amepitia changamoto nyingi sana, ni dada ambaye kiukweli ana mkasa mzito sana. Dada huyu unayemwona mbele yako amezalishwa watoto watatu na kila mtu na baba yake, na wote wametelekezwa, yani baba zao wamewatelekeza. Dada ataenda kutusimulia kiundani zaidi ilikuwa kuwaje na kitu gani ambacho alikipitia hadi hao baba kuwatelekeza watoto. Dada huyu hapa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Tabu Nasoro.
Tabu Nasoro. Tabu, wewe ni mzaliwa mkoa gani?
Morogoro.
Tabu, umesema kwamba una watoto ambao hawana baba. Hebu tuingie kwenye huo mkasa wa watoto ambao hawana baba. Una watoto wangapi kwanza?
Watatu.
Watatu. Na kila mtu na baba yake au wote umepiga baba mmoja?
Kila mtu na baba yake.
Kwa nini kila mtu na baba yake?
Inategemea. Si unajua changamoto za wasichana.
Kwa hiyo ikatokea tu unazaa na huyu anakuacha unaenda kwa huyu, au ilikuwaje?
Kwa huyo wa kwanza silikuwa bado, unajua nani ya kwanza, bale ya kwanza ile ndo yani utoto utoto ule. Ndo nikajikuta na mimba. Nilipopata hiyo mimba, mama yangu, ndugu zangu wakawaita wale wazazi wake yule kijana. Walivyowaita yule kijana akawa amekataa mbele ya ndugu zangu. Wakamwambia ndio umekataa, ndio nimekataa, sio mimba yangu. Ndugu zangu mimi wakahangaika, amehangaika mpaka nikajifungua. Nilipojifungua bibi yake huyo mwanangu akaja. Alivyokuja huyo bibi yake akawa amemchukua huyo mwanangu wa kwanza. Alivyomchukua akawa ameenda kuishi kukaa naye huko, kumbe akawa ampi malezi mazuri. Si tunajua kule anasoma, kumbe asome, hajamuingiza shule wala nini. Anamtesa, anampiga. Sasa yule mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa. Akawa alivyorudi huku, mama yangu mdogo akaenda kumchukua. Alivyoenda kumchukua, akaja akasema bibi alikuwa ananitesa, ananipiga, ananilalisha na njaa, shule mpaka nipeleka shule, shule yenyewe nikienda shule narudishwa, kumbe hajaniandikisha shule wala nini. Huyo mwanangu wa kwanza. Ndo alivyokuja hapa akawa amegombana na ndugu zangu, ndo mpaka leo hii bibi yake yule mwanangu, yani ile familia tupatani nao.
Hapo ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Na wewe mtoto wa kwanza umejifungua mwaka gani?
2014.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 19.
Miaka 19 mtoto wako wa kwanza. Na huyo mwanaume ambao umezaa naye alikuwa na miaka mingapi?
Miaka yake mpaka sasa hivi itakuwa kwenye miaka kama sio 22, 23.
Kwa ni mdogo.
Yaani mdogo tu kwa miaka, ile kwa kimo anaonekana mkubwa.
Okay, sasa unasema una watoto watatu. Baada ya hapo huyu mambo ambayo haeleweki eleweki ukaamua kumvuta ukae naye. Kwa sasa hivi anaenda shule au haendi?
Anasoma sasa hivi.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Ana miaka 9. Hongera sana.
Asante.
Ikaja sasa wa pili sasa.
Huyo wa pili naye, wa pili hivyo hivyo changamoto. Katika kufanya biashara hizi nilikuwa nauza uza nini kefu. Nilikuwa nauza kefu, unajua kefu mpaka usiku saa nyingine unauza. Nikitoka wateja. Ndo akatokea huyo baba wa mwanangu wa pili. Akatokea baba wa huyo mtoto wangu wa pili. Tukaanza mahusiano, tulivyoanza mahusiano tukaja tukapishana Kiswahili. Nilipomwambia kwamba nina mimba yako. Tukapishana Kiswahili. Tulivyopishana Kiswahili mimi nikaambia ndugu zangu. Ndugu zangu wakasema basi kama amekataa. Ndo akawa tena nahangaikia hivyo mpaka nikajifungua.
Unahisi ni kwa nini yani ukibeba tu mimba ndo mwanaume no, yani ndo mwanaume anakukataa? Mara ya kwanza ulibeba mimba mwanaume akakukataa, mara ya pili ikawa hivyo. Unahisi kuna tatizo gani hapa katikati?
Yaani mpaka hivi sasa sijajua tatizo nini. Sijajua mikosi, matatizo au vipi. Yaani sijajua tatizo nini. Mpaka watoto wangu wote baba zao wote wanawakataa.
Siku ya kwanza ile unaonana naye ni kitu gani ambacho anakuambia hadi unavutiwa kuingia naye kwenye mahusiano?
Mara ya kwanza kabisa aliniambia, "Oh, mimi sitaki kuchezea, nataka nikuoe." Nikamwambia basi kama unataka kunioa, nenda kwetu kanitolee posa na mahali unioe. Oh, mpaka kwanza tukananili, tuanze mahusiano ndo nitakuja kukuoa. Mimi tena nikajua kweli. Tukaanza mahusiano, tulivyoanza mahusiano tu ndo nikapata mimba. Nilipopata mimba yule bwana akabadilika ghafla. Alivyobadilika nikamwambia, "Sasa mbona unakataa mimba wakati tulishaanza vizuri tu na wewe ulisema utanioa, sasa hapa ndo vizuri unaweza ukanioa tu na hali yangu nilokuwa nayo. Oh, sio mimba sio yangu, sio nini. Hiyo mimba itakuwa ya mtu mwingine." Nikamwambia sawa, ila mtoto akizaliwa wewe hakuhusu. Akasema ndiyo, potelea mbali. Nikaja kumwambia mama yangu. Mama yangu akahangaika hivyo hivyo, amenisema sema, wewe si nini, amenisema sema. Nikaja nikajifungua, nilipojifungua akasikia kwamba ni mimi nimejifungua. Akawa ananitafuta sasa. Ukimwangalia huyo mtoto mwenyewe na babake wamefanana. Akawa ananitafuta, aliponitafuta akanipata, aliponipata akawa anajileta leta hapa. Anakuja kuja hivyo hivyo, akaja akaondoka. Leo naenda kutafuta maisha Mbeya. Akaenda Mbeya huko kakaa huko miaka miwili. Hajui mtoto anakula nini, hajui mtoto anavaa nini. Mama yangu tunagombana naye hivyo hivyo, mimi simtaki mwanaume unawasiliana naye, msaada na wewe hana wala nini, achana naye. Mimi naambia sawa, huku naendelea kuwasiliana naye, tunawasiliana kisirisiri hivyo hivyo.
Kama mzazi.
Mwishoni akarudi. Alivyorudi akaja hapa, alivyorudi mama akamuona, hao ndio babake Ibra, ndio mimi ndio babake Ibra. Ah, mmefanana mwanao. Anacheka cheka. Siku ya kwanza kabisa alivyofika ndo katoka Mbeya. Akanichukua mimi, mimi ndo nina mimba ya yule mtoto yule pale mdogo. Akanichukua mimi, alivyonichukua tukaenda Mbagala. Tukaenda Mbagala cha kununua, yani baba kama baba una miaka miwili hujaonana na mwanao, hujui sura ya mwanao, hujui alivyo kwa sasa. Naenda kwenye mitumba, kaenda kanunulia nguo za mtumba. Sasa hajui kama huku nyumbani ana nguo kama zote. Kaenda kwenye mitumba kanunulia nguo. Kaambia wewe umetoka huko umesema umekuja na hela. Kwa nini hiyo hela uliokuja nayo usinipe mimi nikafanya biashara? Nikafanya biashara hata ndogo ndogo tu ili mali nipate japo hela ya nini ya kula na mahitaji mengine ya mtoto madogo madogo. Oh, mimi sina hela, subiri nitakupa hata 30,000. Nikamwambia haya, naisubiria 30,000. Akanunua vinguo, akanunua viatu, tukarudi. Tulivyorudi akija anakaa, anakuja jioni, anakuja na unga kilo 1 wa nini, unga wa dona au wa uji wa mtoto. Unga kilo 1, anakuja na sabuni, vifuko vile vipakti vile, anakuja navyo. Mama akamwambia, wewe huyu mwanaume wako mbona simuelewi? Wewe baba kama baba umerudi na una hela. Kwa nini asikupe wewe hela nzuri tu ukaenda mwenyewe dukani ukanunua kama vyakula, sabuni, ndoo, vikorokoro kibao kaeka ndani? Nikamwambia sijui, hela ya mtu ikiwa mikononi kwa mtu kuitumia kwa wewe sio rahisi, mpaka atoe mwenyewe. Basi kwa tunagombana hivyo hivyo, mwishoni ndio akakata mguu kabisa. Mama akampigia simu, vipi mwanao sikukuu, kipindi cha sikukuu, mwanao nguo hana, mimi sina hela. Oh, sijui nini, mimi mwenyewe sielewi, maisha magumu, sijui nini. Akamwambia basi. Ndio mpaka leo hii kakata mguu, ajaja, akaja akagombana na mama na tukagombana na mimi. Nikamwambia mimi sina umuhimu wa kuwa na mwanaume kama wewe, ambayo hela unayo ila kumhudumia mtoto wako unajifikiria. Yaani unajifikiria kumhudumia mtoto wako. Je, akija kuanza shule itakuwaje? Ndo akakata mguu mpaka leo yupo.
Ana muda gani toka kate mguu kuja hapa?
Inakatangia imepita Ramadhani, sikukuu, tuseme kama kwenye miezi kama sio 4 5.
Hajamuona mtoto wake.
Hajamuona, anapita njia kama akimuona juu juu, akaja kumwambia mdogo wangu.
Namba yake anayo. Kaja kuwasiliana naye akamwambia mimi nitakuja hapo nitamuiba tu. Dadako mimi namuweza, mimi nitamuiba mwanangu, nitaondoka naye, nitampeleka kwa babu yake huko South. Na anavyomuongopea mdogo wangu mimi kwamba baba yake mzazi anaishi South. Akati aliniambia mimi baba yake mzazi amefariki. Nikamwambia Lema, hilo swala usiniambie mimi, mshirikishe na mama na baba, wote washirikishe, maana hata kama tukimuona mtoto hayupo, kapotea, tunamjua yeye. Maana kashalitamka kwamba nataka nimuibe Ibra nitoroke naye niende naye South. Ndio mpaka leo hii hajatokea.
Watu wanakuambia kwamba kutenda kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Mara ya kwanza ilikuwa kosa, mara ya pili ilikuwa kosa, na mara ya tatu hii sasa unatuambiaje sasa?
Hii mara tatu nayo siwadanganyi, nasema ukweli.
Kudanganya.
Siwezi nikawadanganya, hicho kitu cha kweli.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Huwa mara tatu naye najua changamoto za maisha.
Changamoto hizi, mara tatu changamoto.
Changamoto za maisha, kutafuta riziki, unajua. Nikakutana na babake huyu mtoto wa tatu. Oh, unajua mwanaume tena ukimwomba hela, naomba hela. Oh, sasa hivi habari ya sasa hivi nipe nikupe. Siwezi nikakupa hela mpaka niwe na wewe. Naambia ndo mambo yenyewe ndo hivyo. Nipe nani na mimi nakupa hela. Ndo tukawa tunaenda hivyo hivyo.
Mwisho wa siku ikatokea mistake.
Katokea mistake nilivyomwambia na yeye, na mimi ndo niko mtu wangu ndo huyo huyo.
Yaani ukiingia kwenye mahusiano ni huyo huyo.
Huyo huyo mmoja. Ikaendaenda nikapata mimba, nilivyomwambia akawa amekataa. Mamangu akamfuata, akamwambia we bwana, mimi mwanangu namuona, na sio kama nawaona, yaani namuona kabisa anatoka anakuja kwako, analala anarudi nyumbani. Japo kwa alikuwa anafanya siri, lakini mimi mzazi kama mzazi, mtu mzima, naelewa, najua kwamba mwanangu fulani ana mahusiano na kijana fulani. Kwa hiyo hata kama akipata tatizo, kapata mimba, kapata nini, namjua kijana fulani. Kwa hiyo wewe hii mimba ya kwako au sio ya kwako? Akakataa, sio ya kwangu. Mama akamuuliza ya kwako sio ya kwako? Sio ya kwangu. Ndugu zangu, mama yangu akaanza kuhangaika hivyo hivyo, tunaishi kishida shida, tunaishi kishida shida. Kliniki nikaenda kuanzia Chamazi.
Kwanza hebu kwanza nije hapa kwa mama. Kwa nini unakuwa unarudia yale yale makosa? Kwa nini usitumie kinga wakati unajua kabisa Mwenyezi Mungu mashallah akakujalia kizazi cha karibu? Kwa nini usitumie kinga?
Yaani masuala ya kinga.
Au mwanaume ndo anakuwa hataki?
Mtu na saa nyingine unabeba kabisa unaenda nayo, lakini mwanaume unakuta mwingine anaichukua anatupa huko.
Unasema fresh twende.
Au ndo yale mambo ya nini ya kalenda yale. Nasema mimi nipo kwenye kalenda. Unajihesabia kabisa kalenda yangu iko sawa. Kumbe saa nyingine haiko sawa, ndo siku ambazo za hatari. Ndo matokeo yake yanatokea kama hayo.
Lakini katoto kako nimekaona mashallah kazuri mwenyewe. Hivi wago unakaaga unakaangalia cha katoto inakuwaje? Yani unajifikiriaje ukiangalia watoto wako ndo watatu hao mashallah wazuri, Mwenyezi Mungu akujalie, wago unafikiria nini?
Huwa natabasamu, kuna muda mwingine huwa nalia. Sababu na huwezi ukalia kitu ambacho ukacheka tu moja kwa moja wakati hapo hapo kuna huzuni.
Tuingie sasa kwenye hii historia ya mtoto wa tatu.
Huyo mtoto wa tatu babake ndo nilivyojifungua, mama akanania akamfuata tena, akampeleka kwa wazee wazee hawa, mmoja wapo akampeleka. Alipompeleka akamuuliza tena mara tatu, mtoto kashazaliwa ni wa kiume, mtoto wa kwako au si wa kwako? Kakataa kata kata. Sasa watu wanakuja kumuona mtoto wanasema, mbona mtoto amefanana sana na fulani? Kila anayekuja kumuona, mbona kafanana sana na fulani? Sasa yeye alivyosikia ndo anasema, oh, si nitaendaje pale, nishaharibu si nini. Ndo mama na baba wanasema haiwezekani hapa aje, akija hapa tunamtimua. Ndo alisema hivyo kwamba simtaki hapa yule mwanaume kwa sababu mimi sisi tunahangaika, we mpaka mtoto mpaka kazaliwa tunahangaika sisi, mama yako kakuhangaikia mpaka kakupeleka hospitali ya jamii, mpaka umepata msaada, mpaka umeenda Temeke kujifungua nako umepata msaada. Yote tumehangaika sisi.
Familia yako. Alafu mwanaume tu aje hapo from nowhere unampa mtoto, tutakuwa tukuelewe, tutakutimua au wewe mwanaume naye tutamtimua.
Na sasa ukawajibuje?
Nikamwambia mimi wewe mwanaume hapa akija, mimi hata kumuona sitaki. Sababu alikuwa nilivyokuwa na mimba anakaa huko anaongea ongea shombo kibao, maneno ya ajabu ajabu anaongea ongea, anang'ang'ania mimi, mimba sio yangu, sijui nini, mimi simtaki, sijui nini. Matokeo yake mtoto kaja kuzaliwa, watu wanakuja kumuona, maana wengine wanakuja kumuona tu wajue mtoto kafanana kweli na huyo kijana au sio. Kwa hiyo ndo amenanili, amenini?
Amekataa mtoto na
Amekataa mtoto.
Vipi sasa malezi yako na mtoto? Na unatuambia kwamba una watoto watatu, unaishi na mama mdogo, na mama mdogo pale hana biashara yoyote ile ambayo anaitegemea, na wewe pia hauna biashara yoyote ambayo unaitegemea. Vile vile baba wa watoto zako wameshawakataa watoto wako. Wewe ni changamoto gani ambayo unaipitia sana katika malezi ya watoto wako?
Changamoto sana sana namuonea huruma mama yangu. Mimi si ndio kama hivi nipo kwenye 40. Kiamka asubuhi, aende shambani, akatafute chochote kitu, yaani hata kupitia mavazi ya watoto wangu yeye, aende kwa marafiki zake akawaombe, yaani sio vya kununua. Aenda kuomba ndo kuta mtoto kama vile anavaa. Sio kwamba mtu anaenda kununua analeta, hapana.
Umetuambia bwana wewe unaumwa. Umeona, natamani kujua undani wa hili tatizo likuwaje, usikie.
Hili tatizo mimi nilizaliwa nalo. Yaani tangia mdogo nilivyokuwa katika mambo ya nini haya, maana mimi nimepitia changamoto nyingi, mambo ya kuigiza, kuimba, nimepitia changamoto nyingi sana. Yaani mradi tu kujitafutia riziki. Kwa hiyo mnakuta sehemu nyingine mnaambiwa siku kacheki afya ili muingie kwenye sini fulani au muingie kwenye kitu fulani. Ndio nilivyoenda kucheki nikajikuta hivyo.
Hapa kidogo tumefumba fumba, mtazamaji wa chaneli yetu anaweza asielewe kwamba nini ambacho kinaendelea. Mimi labda nikuambie tu mtazamaji wetu, huyu dada ana matatizo mengi sana, ana matatizo makubwa kiasi kwamba unaweza ukaona unajihisi kwamba una matatizo, lakini unakutana na mtu ambaye ana matatizo na ana matatizo tena. Huyu dada anaishi na virusi vya ukimwi, ni kitu ambacho kwa kweli kinamuumiza sana, na ukiangalia na watoto watatu ambao kila mtu amekimbia, yani kila mtoto ana baba yake na baba yake, yani yes niliekeje hili swala, lakini ndo hivyo baba za watoto wake hao wameshawakataa. Yani huu ni single mama ambaye anamiliki watoto watatu na anakaa na mamake mdogo, na mamake mdogo hana kitu chochote ambacho anajishughulisha nacho. Na huyu dada ana tatizo, anaishi na virusi vya ukimwi. Na unajua tatizo la mtu ambaye ana watoto na ana play party kivyake, yani inakuwa inamuia ugumu kiasi hicho. Ndio maana dada hapa anataka tusimulie kidogo ili tupate kujua anaishi vipi kwenye maisha yake. Dada hapa nimekusaidia kidogo, tunaweza tutaendelea.
Ni katika maisha yangu nayoishi na watoto wangu, tunaishi maisha magumu sana.
Umesema tatizo la virusi vya ukimwi ulizaliwa nalo.
Nimezaliwa nalo.
Kwa mama na baba walikuwa na tatizo hilo.
Sijajua kama baba analo, na mama sikujua sababu nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo na nilivyokuwa mama sikumuona, ambaye najua ni mama yangu, yani naingiza na kutoa. Ni mama yangu mdogo ndo ambaye namjua. Yaani najua ndo mama yangu kanizaa. Ni mpaka sasa hivi naingiza na kutoa. Siamini kama mama yangu amekufa. Na maana najua yeye ndo ni mama yangu.
Kwa ulivyozaliwa tu, historia ya huku nyuma, kuna mtu ambaye alishia kukuambia kwamba mama yako bwana alikuwa na tatizo la virusi vya ukimwi?
Hajawahi kuniambia mtu.
Yaani wakati unaenda kupima ulishia kukutana na mwanaume yoyote kimwili?
Nishawahi kukutana na mwanaume kimwili.
Wakati unaenda kupima ndo ukagundulika kwamba una hili tatizo. Kwa asilimia chache naamini labda mzazi wako alikuwa nalo, au kwa asilimia nyingine naamini labda huyu ambaye ulikuwa naye ndo alikuambukiza.
Yaani kwa huyo mwenzangu nilokuwa naye, maana mimi nilivyojigundua vile nikawa nagombana na yule. Nikamwambia twende tukacheki wote. Nenda kucheki mwenzangu kamkuta yuko sawa. Yuko sawa, hana matatizo hayo.
Na wewe ndo ukakutwa na tatizo.
Mimi ndo nikakutwa na tatizo hilo.
Na kabla ya kuingia kwenye mahusiano na huyo, ulikuwa umeshawahi kupita kwenye mahusiano mengine? Yaani alikuwa mwanaume wako wa kwanza. Okay, kwa 99% inaonekana kwamba mama ndo alikuwa na tatizo hilo. Na tangu umeligundua lina muda gani?
Tangu nimeligundua 2019.
2019 ndo umegundua. Na siku ya kwanza kugundua ilikuwaje? Hebu tupe historia kidogo. Hebu kidogo funguka. Kuwa free, wewe jiachie tu.
Yaani mimi nipoje? Yaani mimi hata kama nikisikia kitu cha hatari huwa nakuwa na happy tu, sababu nitafanyaje, ndio ulishanikuta. Hata kama nikisema nikae kila siku nalia nalia na matatizo yenyewe tumeambiwa tusiwe watu wa kuwa na mawazo. Kwa hiyo nikasema nijiweke mawazo ya nini? Bora tu nishukuru tu Mungu, niendelee tu kumeza dawa, maisha yasonge.
Na siku ya kwanza kwanza unaambiwa kwamba una tatizo hili, wewe ulipokeaje?
Nilishtuka. Nilivyoshtuka daktari akaniambia usishtuke, ni hali ya kawaida. Unaweza ukanikuta mimi nilokupa majibu, huwezi jua labda na mimi na matatizo kama yako. Na huwezi ukanigundua kama na matatizo kama yako. Akaniambia sijui jitahidi kula vizuri, kuwa na yani kuwa na furaha, usiwe mtu wa huzuni huzuni muda wote, usiwe mtu wa mawazo. Kweli nikamuitikia vizuri, ndo mpaka sasa hivi.
Na ulivyofika nyumbani ulimwambiaje mama mdogo?
Nilipofika hapa nyumbani, sababu mama alikuwa hakai hapa kwanza. Alikuwa amepanga chumba huko. Nikamfuata mama, nilipomfuata mama, nikamueleza, mama akawa analia. Akanambia mwanangu hili tatizo limekuwaje? Nikamwambia mama mimi mwenyewe sijui. Akawa analia, akamwambia mama usilie, mimi mbona mwenye tatizo silii? Ananiambia mimi ndo nashangaa wewe mwenye tatizo mbona haulii? Nikamwambia mimi ndo nitalia mara ngapi? Nishashukuru Mungu, siwezi nikalia tena. Basi
Yaani ulilipokea na kulikubali.
nilipokea mpaka hivi sasa ndio hivyo, nishashukuru Mungu tu.
Na ni changamoto gani ushakupitia changamoto ya kunyanyapaliwa, yani wewe una tatizo hili, mtu anakunyanyapaa tu?
Kwa upande wa ndugu zangu, hapana, hamna aloninyanyapaa. Naishi vizuri tu na ndugu zangu.
Na kwenye familia wewe tu ndo una hili tatizo, kuna mwingine ambaye analo?
Ili tatizo kwenye familia ni mimi tu ndio mwenye hili tatizo.
Ni wewe tu. Una furaha tu.
Mpaka hivi sasa. Sasa ujiwekee mawazo, ukisema ujiwekee mawazo na mtu na watoto, matokeo yake si divorce itapanda juu, utaanza kuumwa tena.
Utaumwa, ehe. Vipi ulishe kuumwa hadi ukalazwa kwa hili tatizo?
Niliwahi kuumwa, nililazwa nani Zakiem hospitali Mbagala.
Ni kitu gani unahisi kukizingatia? Ni kitu gani unahisi wewe kukizingatia?
Yaani nilikuwa sizingatii nini dawa, sababu zile dawa huwa zina nini? Zina nguvu. Alafu unajua watu wenye hali hii natakiwa muwe mnakula kwa wakati. Alafu sasa unakuta nyumbani hapa muda mwingine riski, unakuta saa nyingine asubuhi mtu hujakula, mchana unakuja kula usiku, au saa nyingine na usiku wenyewe unakuta ukija kula chakula chenyewe hakieleweki, alafu na meza dawa zina nguvu. Ndio nikawa nikimeza yani zinanipelekesha pelekesha, sasa nikawa naogopa kumeza, nikasema hizi dawa hizi nikimeza hizi alafu sijakula zinanipelekesha pelekesha. Yaani naona kama ndo nataka kufa vile. Nikakaa kama mwezi sijameza.
Mwezi mmoja. Na inatakiwa umeze kila siku.
Ndio zikawa yani zile ukiwa kwa mfano labda hauna mahusiano na mwanaume, unatulia kwa zinatulia, unatulia kwanza, zile CD4 zinatulia. Kwa hiyo zile zilitulia, zilivyokuja kuamka, nikaamka kuacha dawa. Sitoacha. Tayari hata kama nile hata kama andazi moja au mawili, nimeze tu dawa hivyo hivyo, hata kama zikinipeleka ovyo ovyo, zikifanya zinipeleke tu kuliko kuacha.
Na kweli usiache kutumia dawa. Sasa umesema una watoto wako, na vipi kuna hata mtoto wako ambaye ana tatizo hili?
Hapana, watoto wangu wote nashukuru Mungu wazima. Huwa nikiwa na hali ile ya ujauzito huwa nazingatia dawa na meza.
Vipi sasa unategemea kuongeza mtoto mwingine au ndo umefunga?
Sitegemei tena.
Kwa kuongeza tena mtoto mwingine.
Umetelekezewa watoto watatu, kila mtu na baba yake, na una tatizo kama hilo. Na huna kazi yoyote ambayo unaifanya ambayo inakuweka mjini, na vile vile mama ambaye unamtegemea wewe akusaidie wewe hana chochote ambacho anakitegemea. Vipi, ulishawahi kuwaza kwenda kuomba msaada kwa watu wakubwa ili wakusaidie? Kwa sababu mimi naamini wewe mwenyewe hauwezi, kwanza hauwezi.
Na mawazo ninayo ya kwenda kuomba msaada. Na ni mtu ambaye sio mtu wa kusema wa kujibweteka tu. Mawazo ninayo, yaani nilikuwa nawaza niende hata mjini huko kwa Wahindi au mabosi mabosi mjini huko nikaombe hata msaada. Nipate japo msaada hata kazi au hata biashara, nipate kuendesha familia.
Ni kitu gani ambacho natamani kuomba wa Tanzania wakusaidie kulingana na hizi changamoto unazozipitia wewe?
Yaani mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, yaani wanisaidie japo msaada wa kulea familia yangu. Maana nikisema watoto wangu nitakuwa kama mbaguzi familia yangu, maana familia yangu yote, familia yote inanisaidia mimi. Kama nikisema niwatenge, niseme wanisaidie watoto wangu, msaada kwa ajili ya watoto wangu, itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate msaada kusaidia familia yangu na mimi mwenyewe nipate japo hata kazi, nifanye kazi, nimsaidie mamangu, maana mamangu mwenyewe ni unajua tena miaka inaenda eji, ashakuwa mtu mzima. Akae atulie.
Umesema kwamba unatamani mtu akusaidie, Watanzania wakusaidie kwa ajili ya kwa familia yako. Sasa ndo mtu anajitokeza sasa anakwambia kwamba mimi nataka niwachukue hawa watoto nikawasomeshe, uko tayari?
Niko tayari.
Dada, mimi kwanza nikupe hongera sana kwa kuonekana wewe ni mwanamke jasiri sana. Nashindwa kuelezea, yani kuna muda natamani kuvaa viatu vyako kwanza kwa watoto tu, na kuna muda watoto wako wanakuuliza mama, baba yuko wapi?
Hamna kama huyu mkubwa huyu. Huyu mkubwa huwa ile ya kusema simu kwamba wewe una baba, umekataliwa, baba yako akakukataa, huwa naye kama kaingiza chuki moyoni mwake, na maana hataki muona yule baba yake, anamchukia. Kwa hiyo hana muda wa kuniuliza mama, baba yuko wapi? Ina maana yeye kazoea sana ndugu zake, babu yake, mjomba wake ndio ambao kawazoea, ambao wanaomlea, wanamsaidia kwa kila kitu, na bibi yake. Kwa hiyo hana muda wa kumuuliza baba yuko wapi.
Kulingana na haya matatizo yote uliyoyapitia kwenye maisha yako, ni kitu gani ambacho umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi sana. Yaani nimejifunza vitu vingi sana kwamba kwa wasichana tusikubali tu mvulana na kutongoza tu ghafla, unaanza naye mahusiano, unapata mimba, anakukataa, alafu unakuta mwingine anakufuata tena hivyo hivyo, mnaendelea.
Kwa ndio kitu ambacho tumejifunza kwamba tuwe na msimamo na tuangalie watu ambao tunaingia nao kwenye mahusiano. Unajutia kwa haya ambayo umeyapitia au haya ambayo umeyafanya?
Najutia.
Kitu gani ambacho nakijutia?
Kama hivi watoto wangu wamekataliwa, hawana baba. Baba mimi mwenyewe, mama mimi mwenyewe. Ndio hicho nachojutia.
Okay, mimi naamini Mwenyezi Mungu anapokupa jaribu, anaamini we mwenyewe unaliweza na unaweza kulishinda hilo jaribu. Wewe unaamini kitu kama hicho?
Naamini.
Unaamini ipo siku utakuja kuwa na maisha mazuri ya furaha kuliko haya?
Naamini ipo siku na mimi nitakuja kuwa na maisha mazuri.
Sasa mimi kwa kweli sina la ziada tu, nikupe dakika 5 za kuongea na Watanzania kuhusiana na hizi changamoto zako na kitu gani ambacho unaweza kuwaambia. Mic yako.
Mimi nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania mwenzenu, nimekumbwa na matatizo kama haya ya kukataliwa watoto wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna yoyote mwenye uwezo anisaidie kulea watoto wangu, maana nipo katika maisha magumu sana na watoto wangu. Hicho tu ndio nilikuwa naomba.
Okay, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu, mbele yako hapa ni dada ambaye tulikuwa naye, dada Tabu bwana, ameelezea mkasa wake wa maisha yake, anakuambia anaishi na tatizo la virusi vya ukimwi na sasa hivi ana watoto watatu na kila mtoto na babake na wote wamekataliwa. Yaani watoto wamekataliwa na baba zao. Hapa alipo hana kazi, hana biashara, hana maisha yoyote yale ambayo yanamsaidia, na anakaa na mama mdogo, na mama mdogo pia tumeweza kumwangalia pale, hana chochote. Kama wewe ni Mtanzania mwenye imani, mwenye roho ya utu, unaweza kumsaidia kwa chochote kile ambacho umejaliwa. Mimi dada natamani nikiposti hii video niweke na namba yako pale, kama kuna mtu ambaye atakuwa ameguswa moja kwa moja atume chochote kitu kwenye namba yako. Taja namba yako ya simu.